Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa katika ziara ya kutembelea pamoja na kukagua miradi mbalimbali iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano. Amemsifu mkurugenzi wa halmashauri ya Tunduma kwa kazi njema anayoifanya ya kukusanya mapato katika mji wa Tunduma.
Na mimi nataka niunge mkono pale aliposema mbunge kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri hii. Mkurugenzi, kama leo mwezi wa pili ikiwa ni miezi kama sita saba minane, miezi minane ya mwaka wa fedha uliotakiwa kukusanya bilioni 8, wewe umeshakusanya kabla ya mwezi wa sita, na kufikia mwezi wa sita tunatarajia tutapata zaidi ya bilioni 13. Nataka kukwambia wewe, chapa kazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu amemkabidhi jukwaa mbunge wa jimbo la Tunduma Mheshimiwa David Ernest Silinde ili aweze kuongea na wapiga kura wake.
Silinde oye! Nataka nimlete mbunge wenu awaambie kwenye jimbo lenu nini kimefanywa na serikali hii katika kipindi cha miaka miwili. Miaka miwili mingine na mmoja mwingine tutakwenda mbali sana. Mbunge huyu ambaye pia Mheshimiwa Rais amemwamini na kumpa jukumu la kusimamia halmashauri zote nchini na hasa eneo la elimu, yeye ndio wanufaika. Kumbe mko hapa. Silinde oye! Safi. Wewe si tu waziri, nataka uache kwanza uwaziri, utaubeba baadaye. Sasa rudi kama mbunge, na wewe ulikuwa unakuja kwa waziri mkuu kuomba si madarasa, si kuongeze vyumba madarasa, si hospitali, kituo cha afya. Sasa sema ulioyapata kwa wananchi wako wajue, ili waendelee kukaa kwa utulivu, waone kabisa kwamba serikali yao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ndio wananchi wa Tunduma na wamekusubiri hapa tangu saa 5 asubuhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya kwa wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, tunakushukuru wewe mwenyewe binafsi, unafanya kazi sana kuanzia asubuhi mpaka usiku kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe kama msaidizi wa Rais pamoja na Dr. Mpango makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais, tuna sifa na shukurani nyingi kwa miradi mingi iliyofanyika katika mji wa Tunduma. Kila mmoja ana ushahidi, tumegusa maeneo yote. Sasa kueleza Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetupatia shule ya mkoa ya wasichana inayojengwa eneo la Namole ya ghorofa bilioni 4. Shule ya mkoa bilioni 4 inajengwa Tunduma eneo la Namole. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Tunduma tunashukuru kuna shule zile maalumu zilikuwa 15 tu nchini. Tumejenga hapa kata ya Maporomoko shule yenye thamani ya bilioni 1 ambayo ukiiona ni kama chuo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kama haitoshi, kwenye ule mpango ambao mlituelekeza wa kujenga sekondari za kata katika kata zote hazina sekondari, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana tulipata kata moja ya pale uwanjani, tunajenga shule ya sekondari ya kata ya ghorofa, usisahau hiyo ya ghorofa kwa wananchi wa Tunduma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tumalize kata zote imebaki kata moja ya Makambini, na nimeshamwelekeza naibu katibu mkuu elimu leo hii akitoka hapa, ukimaliza ziara mzigo ushuke pale. Jamani, si mnaona haya mambo jamani? Mama Samia ametupendelea sana. Mwaka jana alitupa madarasa 54 yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 80 fedha za Kitanzania ili watoto wote waende shule. Hiyo ndio kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kutumia fedha za ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajenga shule ya ghorofa ya msingi Haisoja ambayo ukitoka hapa unakwenda kuiangalia pale. Hayo ndio mambo ambayo Mama Samia ametuelekeza kuyatekeleza ndani ya miaka yake miwili tangu ameingia madarakani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mashule mengi na nikuhakikishie katika miaka miwili tumejenga shule 13 na zote zinafanya kazi, zina wanafunzi na zina walimu. Hiyo kwenye upande wa elimu tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuwashukuru wewe na Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha ya mpango wa elimu bila ada kwa maarufu kama elimu bure. Kila mwezi mmetuagiza kutoa bilioni 29.8 sawa na bilioni 80, bilioni 30 kwa mwaka. Serikali inatoa bilioni 357.6.9 kugharamia elimu nchini bure kuanzia shule ya awali mpaka ya sekondari. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Haya anayoyafanya, ametupa mradi wa SEQUIP trilioni 1.2, tunajenga masekondari nchi nzima. Ametupa mradi wa BOOST trilioni 1.15, tunaboresha shule za msingi. Mnaona zile shule za msingi zile, na kuja kuzikarabati zote katika jimbo la Tunduma ili kufanane na sekondari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye elimu mmetutendea haki sana wananchi wa Tunduma. Kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na idadi kubwa, niseme tu katika miaka miwili Tunduma vituo vya afya vitano, bilioni 2 milioni 500 vinajengwa na wananchi wote ni mashahidi. Ukienda Kisaka kituo cha afya na zimeanza kutoa huduma ya awali ya OPD. Ukienda Chiwezi tunajenga, ukienda Mpande tunajenga, ukienda Chapa tunajenga, ukienda Mwakakati tunajenga. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlitupa vile vile jengo la dharura maarufu kama EMD milioni 336. Wananchi wa Tunduma mnataka nini jamani? Haya ni mama ametufanyia wananchi wa Tunduma ndani ya miaka miwili. Imeshajengwa, iko hatua za mwisho, inakamilika. Tumepokea vifaa kwa ajili ya hospitali yetu ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Tumeshapokea x-ray, tumepokea mpaka mitambo ya kuzalisha oksijeni hapa Tunduma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwenye upande wa barabara, madude yako mengi nayasema yote nayakumbuka, kichwa kiko sawa sawa hiki, si mnakijua eh? Mimi sio yule aliyekuwa anafananisha kilomita na kilogramu, mnaelewa? Lakini kwenye upande wa barabara tuko vizuri kweli kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Moja, tumepandishiwa bajeti ya barabara Tunduma. Bajeti yetu ilikuwa bilioni 1, sasa hivi bajeti ya barabara ya TARURA Tunduma ni bilioni 4 fedha za Kitanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna barabara zilikuwa hazina lami, tunatandika lami, kila hela ikija sisi tunapiga lami, tunapiga lami. Lakini bahati ya pekee Mheshimiwa Rais, Kwenye miradi ya taktiki ya kuboresha miji, kuipanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Tunduma tuko kwenye taktiki, tutatangaza lami mji wote wa Tunduma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata miradi mingi. Kuna upande wa soko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajengewa soko la kisasa kata ya Majengo na watu wa Komesa bilioni 2.3. Najua mjazoea kusikia mabilioni bilioni, si ndio jamani? Sasa sikilizeni hapa sawa sawa. Tunajengewa soko la watu wa dagaa eneo la Chapwa bilioni 1.5, mkandarasi anakuja kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Samia na wewe mmetutendea haki sana na tunawashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mlitupa miradi ya kimkakati. Tumejenga parking ya kisasa inatuletea hela sasa hivi bilioni 1.6. Tumejenga stendi eneo la Mpemba ya kisasa, tunaendelea kuimaliza bilioni 1.6. Naelewa changamoto inayowakabili, nimeshamwelekeza mkurugenzi kuunda vituo hapa ambavyo vitakuwa
Baada ya hotuba ya Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma, msafara uliendelea na kuelekea katika shule iliyojengwa katika eneo la Sogea hapa Tunduma, shule ambayo imejengwa kwa ubora wa hali ya juu, shule ya ghorofa ambayo inategemea kupunguza msongamano wa wanafunzi, shule ambayo imejengwa kwa ubora wa hali ya juu, shule ya ghorofa, shule ambayo inategemewa kwa kiasi kikubwa kwenda kupunguza msongamano wa wanafunzi ambao wamekuwa wakikaa kwa wingi wakiwa madarasani. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipata wasaha wa kuongea na wanafunzi, lakini akamkabidhi Mheshimiwa mbunge Ernest Silinde mwenye kitengo chake cha elimu apate kuzungumza na wanafunzi ambao walifurika kwa wingi kumsikiliza kiongozi wao.
Hawa watoto wote wanaosoma katika shule zote za Tunduma, ni kuhakikishia hamtakuwa na malalamiko inapofika mwaka 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi mimi naiweza. Yaani ni kazi nyepesi kama nakunywa maji. Uongo jamani? Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amenikabidhi jukumu la kusimamia elimu msingi nchini. Sasa nashindwaje? Hapo namsikia mtoto analalamika, wewe unapeleka kwako, utaka nipeleke kwa nani? Ngoma hapa hapa Tunduma. Sawa sawa jamani. Tutameremeta kwa vitendo, tutameremeta kwa kung'aa. Si Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaona watu wazuri wazuri wanang'aa, wanapendeza, madarasa ya viwango. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tunduma tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tufanye kazi kwa karibu zaidi na serikali yetu, na mimi niwathibitishie tutaendelea kuwaletea maendeleo kwa kuwa mnatuunga mkono. Niwashukuru sana madiwani wangu, nikishukuru Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikwambie ukweli, wananiunga mkono na ndio maana unaona nafanya kazi kwa ujasiri mkubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu tena Tunduma, tusikuchoshe, twende ukaone tena mapato ya ndani, kazi ya halmashauri ya mji Tunduma. Tukikuleta 25 utakuta vyote ni magorofa tu, hela za ndani. Mheshimiwa, mwambie mkurugenzi wako kule Ruangwa kule aje ajifunze hapa Tunduma oye! Haya mapato haya unaona yameongezeka, vyanzo ni vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeongeza tu kubana bana. Ukisikia watu wanalialia kidogo, wetu tuachie wenyewe, tutamalizana nao. Nimeaminika na serikali, siwezi kuidanganya serikali yangu. Kazi inafanyika hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana, Mungu akubariki.